Mjomba, sasa mbona unanicheka?
Mbega,
Sasa mjomba, kama wewe unanicheka huko mtaani sasa nitaonekana kituko mimi mjomba.
umekuwa sasa na hata akili yako pia imekuwa.
Mjomba, bonge la mshipa.
Sasa huyu ni mkeo, atakapoamka neno la kwanza mwite mke wangu.
Sawa mjomba. Sawa tu mjomba.
Haya,
Sawa.
Mwantomo, Mwantomo,
Hali imekuwa mbaya sana kwetu. Na sijui hata itakuwaje.
Ni kweli kaka, hapa hata sijui nafanyaje, na naomba walioenda waweze kumpata,
Sasa nalojiuliza, huyo mtu aliyomsaidia ni nani? Na ana uwezo gani?
na huyo alomsaidia lazima alipe usumbufu, namaanisha tumle nyama.
Mke wangu, pole sana mke wangu. Pole. Ulikuwa unaumwa ukiwa nyumbani na ulipoteza fahamu, nikakuleta kwa mjomba, ila nashukuru umeamka mke wangu. Usishangae mke wangu, ni kwa mjomba.
Mbega,
Naam mjomba.
peleke ndani.
Sawa mjomba. Inuka tena mganga.
Ni kweli kabisa. Lazima tujue huyo anayetusumbua ni nani. Kwa huo mchezo anaocheza, tukimgundua atalipia maradufu.
Ukisikia mtu anakufa kiroho ndio huu mwaka, yaani hata sijui mkuu atanichukuliaje mimi.
Usiwaze sana dada yangu. Kikubwa ni kushirikiana tu. Mimi na imani tutampata.
Kumbe mjomba. Shikamoo mjomba.
Marhaba.
Vipi, mwenzako yuko wapi? Mbona uko peke yako?
Mwenzangu toka asubuhi sijaonana naye. Nimemtafuta sana. Nikajua labda upo kwako ndio maana nimekuja.
Mimi nilikuwa namtafuta na nikazani uko naye wewe, Nenda kamtafute, ukimuona mwambie mjomba wako anakuita.
Za tangia jana.
Salamu.
Nzima.
Nzima.
Sabla, kuna kitu kimoja nimekisahau. Hivi hawa Tendo na dada yake, unaelewa kweli mwenzangu? Maana sijai kukiona kitu hata siku moja. Wanatutoa sasa sijui.
Liumba tu. Una wasiwasi gani na? Mimi siwatilii mashaka yoyote. Kikubwa hapa tushirikiane nao ili tuwapate.
Simaanishi kwamba na wasiwasi nao sana, kwa sababu tangia hili swala litokee kwa upande wao, ukimya umezidi sana na ujue mkuu kakasirika sana.
Sawa mjomba. Vipi lakini mjomba? Ushafika? Maana na njaa hapa.
Nilikuwa namsubiri Mbege aje ndio tuje kufanya mazingira ya chakula. Nenda kaendelee kumtafuta, ukimpata utakuja kula jioni.
Basi sawa mjomba. Mimi naomba nikuache. Baadaye. Uwe na mchana mwema mjomba.
Anaona mpaka leo majibu yote hayarudi.
Ni kweli kakasirika, lakini inabidi tu, kwa sababu wale ni washirika wenzetu, inabidi tushirikiane nao tuwapate.
Sawa. Kama ngoma ya kwetu ipo uwanjani, haina shida, tutaicheza. Tutavaa gwanda, tutaingia uwanjani, tutacheza. Tutapambana ili tuweze kuwapata.
Ila itakuwa raha sana kuwapata wote wawili, maana nyama itakuwa ya kutosha.
Da, Sabla, kama nakuona hivi na kutafuna nyama wewe. Ila mimi tukishapata mimi namtaka yule yule mwanae yule. Kwa sababu mwanae yule kanona. Sawa. Mwanae kanona yuko vizuri. Mimi nataka kwenye maipsi epsi. Kama sio kama naiona hiyo siku.
Haya bwana.
Basi ndio hivyo. Ngoja niweke hivi hapa. Baadaye.
Sawa.
Kwa hiyo mjomba, namaanisha kuanzia sasa hivi naweza nikashirikiana naye chochote kile kinachohusu familia.
Sasa hivi ni ruksa kushirikiana naye katika jambo lolote kuhusu familia. Yaani unaweza ukafanya naye kama mkeo. Ila tu uruhusiwi kumwanza wewe mpaka kuanze yeye mwenyewe.
Sawa mjomba.
Na chengine, ukifika nyumbani wewe ndio unatakiwa kuwa wa kwanza kumzungumzisha.
Mama Shadia. Mama Shadia.
Muda unazidi kwenda, kimya kimetanda. Umefikia wapi?
Mkuu, kumetokea tatizo kidogo. Naomba unipe muda. Nivumilie, tutamleta mkuu.
Zai, uvumilivu una kikomo. Hivyo basi mlete mapema sana, la sivyo kati ya wewe na mdogo wako tutachagua mmoja.
Alafu chingine unatakiwa kuyazingatia yale niliyokuambia mjomba, usije ukapuuzia.
Nakumbuka mjomba, nakumbuka yote ulionielekeza na nitayafanya kama ulivyoniambia.
Na kusisitizia, unaruhusiwa kufanya naye chochote kama mkeo, ila tu endapo atakuanza yeye mwenyewe.
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa na kila kitu kitaenda sawa, sitokosea hata kimoja.
Sawa.
Basi sawa mjomba, ngoja situende.
Haya.
Mkuu, usifanye hivyo. Nitajitahidi ninavyoweza. Nitamleta. Naomba utusamehe.
Muda wako wa kuvumiliwa umebaki mchache. Fanya maamuzi.
Sawa mkuu. Nakuheshimu na nakuaminia. Nitajitahidi ninavyoweza. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa mimi naondoka. Nikirudi tena siondoki bure. Nitachagua kati ya wewe na mdogo wako. Nitaondoka na nani?
Sawa mkuu.
Vitumbua vyake vizuri.
Kabla hujala
Vitumbua vyake vizuri.
Kabla hujala nasikia vizuri.
Yaani mama siku zote vitumbua vyake vinakuwa vizuri. Hajawahi kukosea.
Kweli, lakini vidogo.
Kwa asilimia sawa.
Wewe mia kubwa.
Alafu inabidi ni mama.
Sijajua lini, lakini inabidi.
Basi leo tuko nyumbani.
Ah. Jape.
Karibu.
Karibu.
Mbega. Ina maana
Jape. Msubiri tuongee.
Ni chai.
Mbega, yule binti ni nani?
Ametolewa hapa na inavyoonyesha alikuwa anatembea mwenyewe.
Ina maana atakuwa amepona? Na kama amepona, nani amemsaidia?
Itakuwa amepona, ila kama amepona sio mbaya. Tukatoe taarifa ili watuongezee nguvu.
Sawa. Hii hali sio ya kawaida. Nani amemsaidia na umeenda wapi?
Mke gani? Mimi sijui. Tukatoe taarifa ili tujue wanatusaidiaje.
Sawa.
Mjape. Ni story ndefu, lakini kwa ufupi yule ni shemeji yako.
Ina maana Mbega umeoa? Yaani unaenda kuoa bila kunipa taarifa? Kweli?
Hapana Mjape. Lakini nitakuelezea kila kitu. Ila elewa tu hivyo, yule ni shemeji yako. Nipe muda. Nitakuelekeza kila kitu.
Muda gani Mbega nikupe? Muda gani wewe unataka? Ina maana kumbe juzi yetu tumeongea fresh, maana kuna issue nataka tukafanye kesho. Mimi nakala kusubiria kimya utokee. Kumbe umeenda kuoa. Ah. Sikutegemea kabisa Mbega kama utafanya haya yote.
Mjape. Unajua kabisa mimi sijawahi kukuficha kitu chochote kile. Naomba nipe muda. Nitakuelezea.
Muda gani Mbega unataka wewe? Na hiyo hali vipi?
Mjape. Tutaongea. Nitakuelezea kila kitu.
Tutaongea nini Mbega? Kwani hapa unashindwa nini kuniambia? Eti
Mjape. Naomba tu tukanywe chai.
Kumbe mwanangu nimegundua wewe snitch sana mwanangu. Yaani snitch. Yaani wewe kufanya mambo yako kimya kimya hata bila kunipa taarifa kweli?